Okay, hii hapa nyingine tena. Aya kaka, haraka haraka sema na shingapi tumalize mchezo. Hapa mimi na 3,000 tu. Kwa hiyo 3,000 utapata kimoja tu cha haraka haraka. Hamna shida, wewe tangulia tu, mimi nakuja. Mtoto anatangulia alafu mwamba anamfuata nyuma. Anakwenda anapiga kazi chap chap. Wakimaliza huyu mtoto wa watu inabidi ajikung'ute ili watu wasije wakasikia harufu. Sasa huyu anaitwa Teleza. Utashangaa imekuwaje akawa anaishi maisha haya. Usijali, nitakuonyesha ni wapi hii tabia imeanzia. Kama kawaida, hii ni The Scene na hii ni Movie Recap. Mimi ni Sam Rusasa. Usisahau kulike, kusubscribe na kuacha komenti yako. Lakini pia kupitia hii namba utaweza kujiunga moja kwa moja na grupu letu la WhatsApp. Tuma neno niunge au unaweza kutumia link ambayo ipo kwenye description, na hapo utakuwa karibu zaidi na familia ya The Scenes. Twenzetu. Sasa Teleza alikuwa ni mwanafunzi wa shule sekondari na hapo ndo alikutana na mwalimu wake ambaye anaitwa Mwalimu George. Leo Mwalimu George alimuita Teleza ofisini kwake. Teleza, unafeli sana siku hizi. Kwa staili hii na kuhakikishia form 4 hutoboi. Sasa mwalimu, hapa mimi nitafanyaje? Usijali mtoto, hayo mambo madogo sana, mimi nitakusaidia. Mwalimu George akamwahidi Teleza kwamba ataanza kumfundisha tuition bure kabisa. Na wakati akimwambia hayo, akamsogelea karibu na kuanza kumshikashika. Teleza kwa aibu sana alijitahidi sana kukataa, lakini Mwalimu George aliendelea kumshika na kuanza kumsogelea kama anataka kumkisi vile. Sasa huo ndo ulikuwa mwanzo. Siku iliyofuata Mwalimu George alimchukua Teleza na kumpeleka nyumbani kwake kwa kumwahidi kwamba anakwenda kumfundisha tuition nyumbani kwake. Baada ya kufika ndani, mambo yakabadilika. Mwalimu George akaamua kumuingilia Teleza kwa nguvu bila kujali kwamba ni mwanafunzi wake. Siku hiyo Teleza alilia sana kwa sababu kiukweli hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza mwanaume kumuingilia. Kwa hiyo kiukweli maumivu yalikuwa ni makali sana. Sasa baada ya Mwalimu George kuridhika na haja zake, akachukua 4,000 akataka kumpa Teleza, lakini mtoto wa watu wala alikuwa hana haja nazo. Mwalimu George bila huruma akamwekea pembeni pale, alafu akavaa nguo zake na kuondoka. Baada ya siku mbili, Mwalimu George alimuita Teleza ofisini kwake. Naamini haujamwambia mtu yoyote kuhusu tulichofanya. Mimi ni rafiki yako Teleza, wala huna haja ya kuniogopa. Lakini ukijaribu kumwambia mtu yoyote, hapo lazima ufukuzwe shule. Mwalimu George nia yake ilikuwa ni kumtishia Teleza ili asiwahi kumwambia mtu yoyote kwamba alimbaka. Sasa kama kawaida, maneno kidogo, pesa nyingi. Mwalimu George akazama mfukoni akatoa 7,000. Sasa leo pamoja na kwamba Teleza alikuwa amekunja sana sura, lakini hela alichukua vizuri sana. Mzee baba kaona ehe, sasa mambo yameanza kunyooka. Sasa tangu siku hiyo Mwalimu George na Teleza wakawa na uhusiano wa kimapenzi wa siri, kwa sababu kiukweli Teleza alikuwa ameshazoea na anaenjoy kweli kweli. Sasa ubaya ni kwamba baada ya kuzoea ikawa sio Mwalimu George peke yake tena, mpaka washikaji wa mtaani wakawa wanajipigia tu, ili mradi tu mtu ana hela basi atapewa utamu kiulaini. Maana yake Teleza alikuwa amebobea mazima. Sasa baada ya kukua na kumaliza shule, Teleza alipiga hatua zaidi, akaachana na vijana wa mtaani, akaanza kuchukuliwa na wababa. Yani leo yuko na mubaba huyu, alafu kesho yuko na mwingine kabisa. Sasa akawa anasubiri mubaba wa watu akishapiga kimoja tu chali. Baada ya hapo Teleza anamvizia, anamuibia. Sasa baada ya kurukaruka na wanaume wengi sana mitaani, hatimaye Teleza alipata mume, na humo ndani huyo mwamba aliona kizaazaa. Kila siku Feti alikuwa anataka show asubuhi na jioni kama dozi vile. Huyu mwanamke utaniua wewe, unataka kunikamua mpaka utumbo? Yani muda wote Feti alikuwa anataka mechi tu. Huyu jamaa anaitwa Lawrence. Sasa Lawrence akitoka kazini tu akiingia bafuni, Teleza anamfuata huko huko, maana yake shughuli ianzie bafuni. Lakini hata baada ya hapo akifika tu kitandani na penyewe anataka tena. Teleza akawa anajitetea kwamba haya yote ni kwa sababu tu anampenda sana, lakini jamaa leo alimwambia ukweli kabisa kwamba wewe una tatizo na inabidi upate mtu wa kukusaidia, la sivyo utasababisha madhara makubwa zaidi. Sasa kumbe tatizo lilonalo Teleza ni kama teja wa madawa ya kulevya, lakini tofauti yake ni kwamba yeye ulevi wake anapenda sana utamu na hawezi kabisa kujizuia. Sasa ndo unaenda wapi? Njoo basi unisaidie angalau kimoja tu, sikuombi tena, kimoja tu. Yani hata baada ya kuambiwa kwamba ana tatizo, bado Teleza aliendelea kuomba mechi. Sasa hata baada ya kuwa ameolewa, bado mume wake alikuwa hamtoshi. Kwa hiyo kila mwanaume ambaye alikuwa karibu yake ilikuwa ni lazima Teleza aombe mechi. Sasa leo alikuwa amekuja fundi bomba, akiwa yuko busy pale anatengeneza mabomba, Teleza anakuja. Vipi fundi, ukimaliza kutengeneza njoo basi uoge chumbani kwangu. Hapana mama, masuala ya jasho si tumeshazoea, wala haina shida kabisa. Kwani unaogopa nini bwana, tuko peke yetu hapa.
Taratibu fundi akaanza kulainika na moja kwa moja wakatoka hapo kwenda chumbani kukiwasha. Sasa sio fundi bomba peke yake, leo alikuja rafiki yake Lawrence kumtafuta, akijua kabisa kwamba Lawrence muda huo yupo kazini, na kwa sababu walikuwa wawili tu, hiyo nafasi wakaitumia kwenda chumbani kukiwasha. Sasa baadhi ya mechi zilikuwa zinapigiwa nyumbani kwake, lakini zingine zilikuwa zinapelekwa hotelini, maana yake ni home na away, kitu kinapigwa. Na hiyo ikasababisha kuna wakati Teresa alikuwa anachelewa sana kurudi nyumbani. Umetoka wapi mwanamke? Umeanza tabia za ajabu ajabu, unarudi usiku hivi, alafu simu nimekupigia nyingi sana ulikuwa upokei. Nilikuwa kanisani mume wangu, ndio maana nikashindwa kabisa kupokea simu. Si unajua tukiwa kwenye maombi hatupokei simu. Jamaa kusikia tu kwamba ilikuwa ni maombi ikabidi awe mpole. Na hiyo ndio ilikuwa kawaida ya Teresa. Kila akichelewa kurudi nyumbani, yeye anasingizia kwamba alikuwa kanisani. Sasa leo Lawrence akiwa chumbani kwake anakutana na vesti ambayo haifahamu. Kwanza vesti imechoka, alafu inanuka jasho kichizi, na akajua kabisa kwamba hii sio ya kwake. Hii nguo ya nani? Umeanza kuingiza wanaume nyumbani kwangu. Lawrence alikuja kufoka na mke wake, lakini Teresa alikataa kata kata kwamba hata yeye ile nguo haifahamu, na hapo alipo hajui imefikaje ndani kwao. Lakini ukweli ni kwamba hiyo nguo ni ya fundi bomba na alisahau hapo mara ya mwisho alivyokuja kulala na Teresa. Sasa kufikia hatua hiyo, Teresa mwenyewe akaona kwamba hii ni tatizo, kwa hiyo akaona ni bora atafute mtu wa kumsaidia, na hapo ndio akaamua kwenda kwenye vikundi mbalimbali vya kusaidiana. Hivi vikundi wanakujaga watu wenye matatizo mbalimbali, halafu kila mmoja anaanza kuzungumza matatizo yake kwa wazi kabisa bila wasiwasi. Huyu anasema mimi ni mlevi sana, huyu mwingine anasema mimi napenda utamu sana, yani nikiona tu mwanaume au nikiona mwanamke basi siwezi kabisa kujizuia. Sasa baada ya Teresa kuambia kwamba tatizo lake yeye lipo kwenye tendo, yani hawezi kabisa kujizuia, kumbe kiongozi wa kile kikundi akawa tayari amemuelewa. Na baada ya kumaliza kuzungumza, watu wote wakaondoka, akamwambia Teresa abaki. Kumbe jamaa anataka mzigo, na kwa sababu Teresa alikuwa hana uwezo kabisa wa kujizuia, akampa bila hiana. Baada ya kutoka hapo, Teresa akaona kabisa kwamba hii haiwezi kumsaidia, kwa hiyo akaona bora tu atafute mwanasaikolojia ili amsaidie yeye peke yake. Na hapo ndo alimpata huyu mzee kama mwanasaikolojia, unaweza kumuita chief. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani, yani ukiwa hapa usiogope chochote, wewe niambie kila kitu ili nijue nakusaidiaje. Na hapo Teresa ndo anaanza kujieleza, nimeolewa na na mtoto mmoja wa kike, maisha yetu ni mazuri sana kwa sababu mume wangu anafanya kazi, lakini pia mimi nina biashara nzuri sana. Lakini shida ni kwamba haijalishi mume wangu atajitahidi kuniridhisha kiasi gani, hamu ya tendo haiishi. Haijalishi nitakuwa na wanaume wengi kiasi gani, bado hamu iko pale pale. Yani hata sijui nifanyeje mimi. Najua sio vizuri, lakini tatizo ni kwamba sijui namna ya kujizuia. Teresa hakuficha kitu, alimueleza daktari kila kitu kuanzia mwanzo mpaka hapo alipofikia, lakini mpaka hapo alikuwa hajamwambia chanzo ilikuwaje mpaka yeye akawa na hali hiyo. Teresa alieleza pia jinsi ambavyo alikuwa anakwenda kukutana na wenzake wenye tatizo kama la kwake, lakini badala ya kuondoa tatizo ndo akawa anaongezea zaidi tatizo. Sasa na hapo daktari ndo akamwambia kwamba tabia kama hizi huwa zinasababishwa na mambo mbalimbali ambayo yalitokea zamani, labda kama mtu aliwahi kubakwa au kukutana na tatizo kubwa ambalo lilibadilisha tabia yake. Wakati nikiwa sekondari, mwalimu wangu ambaye anaitwa George ndo alisababisha yote haya. Daktari alimwambia kwamba ni muhimu sana aseme kila kitu kilichotokea zamani ili moyo wake ubaki mweupe, ndio itakuwa rahisi kushughulikia hilo tatizo. Sasa siku hiyo muda ulikuisha wakiwa bado hawajamaliza kuzungumza, kwa hiyo wakakubaliana siku inayofuata wataendelea. Huku nyumbani, Teresa aliamua kumwambia mume wake kwamba leo alikuwa kwa mwanasaikolojia na siku inayofuata anakwenda pia huko huko, lakini Lawrence alishamchoka kabisa mke wake. Hayo maneno aliona kama makelele tu, akachukua mto akaamua kwenda kulala sebuleni. Siku iliyofuata Teresa alirudi tena kwa chief, na leo alimwambia kila kitu kuanzia jinsi ambavyo mwalimu George alimbaka, na kuanzia hapo wakawa na mahusiano ya kimapenzi. Na wakati huo Teresa alikuwa na umri mdogo sana, lakini baada tu ya kuwa na uhusiano na mwalimu George maisha yake yalibadilika sana. Kila siku aliendelea tu kuongeza idadi ya wanaume alionao, yani kila umri, wenye hela na hata ambao hawana hela. Sasa kiukweli chief mwenyewe alishangaa, alikuwa hajawahi kabisa kukutana na mtu wa namna hii. Ikabidi tu aulize, hivi wewe mpaka hapo umeshakuwa na wanaume wangapi vile? Kiukweli ni wanaume wengi sana na hata siwezi kukumbuka idadi. Na haya yote yamesababisha mwalimu George, kwa sababu kama asingenibaka basi haya yote nisingeyapitia. Sasa Teresa na chief walizungumza kwa muda mrefu sana kiasi kwamba muda wa kuondoka kwa umefika. Msaidizi wa chief ikabidi ampigie simu chief na kumwambia kwamba bosi, muda wa kuondoka umefika, najua usijali, unaweza tu ukaenda, mimi nikimaliza nitafunga. Sekretari akafurahi sana, na muda huo huo akapokea simu kutoka kwa mpenzi wake kwamba inabidi waende wakakutane. Kwa hiyo akaondoka zake, akamwacha chief bado anaongea na Teresa. Cha kushangaza, kumbe chief naye ameshamuelewa Teresa, naye anataka mzigo. Chief akachukua mkono wa Teresa akaweka kwenye paja lake. Usijali mama, mimi nitakusaidia, vitu vidogo sana hivi. Teresa kuona vile Akaanza kuona mambo yamebadilika kabisa, ikabidi utoe mkono haraka sana. Tulia mtoto, najua hivi ndio vitu vyako, umeshakuwa na watu wengi sana. Vipi, kwani mimi unitaki? Uone kwamba nakupenda? Sasa hapo chief akaamua kuja mzima mzima, maana yake na yeye anataka aonjeshwe. Teresa alikasirika sana kwamba ametoka huko kuja hapa kutafuta msaada, lakini hapa na penyewe anataka kumuongezea tatizo lingine. Akamwambia hauwezi kabisa kufanya hivyo. Teresa akasimama ili aondoke, na hapo ndio mzee aliamua kumshika kwa nguvu, na hapo ndio Teresa alimsukuma ili ajitoe. Chief akadondoka na kugongesha kichwa vibaya sana chini, na hapo hapo akazima. Sasa huku nje, kumbe secretary na yeye wakati anatoka kuna kitu alisahau ofisini, kwa hiyo ikabidi tu arudi. Teresa naye baada ya kuona chief ameanguka na hajitikisi, uoga kamuingia, kwa ikabidi tu akimbie. Sasa akiwa anatoka akakutana uso kwa uso na yule secretary. Vipi, mbona unakimbia? Chief anataka kunibaka, kwa hiyo nikamsukuma akaanguka chini. Teresa alijibu akiwa na wasiwasi sana. Kusikia hivyo, yule binti alikimbia haraka sana kuangalia bosi wake na hali gani. Wakati huo Teresa naye alikimbia ili mradi tu asiwe eneo hilo. Sasa kutokana na jinsi alivyoanguka, kwa bahati mbaya chief alipoteza maisha pale pale, na Teresa akakamatwa na polisi kwa mashtaka ya mauaji. Muda wote alijaribu sana kujitetea kwamba alikuwa anajaribu tu kujilinda kutokana na kwamba chief alitaka kumbaka, lakini hakuna mtu ambaye anamwamini kwa sababu hakuna kithibitisho chochote kinachoonyesha kwamba chief alikuwa anataka kumbaka. Sasa wakati wa uchunguzi, polisi walimuita pia sekretari wa chief kwa ajili ya mahojiano, lakini shida ikawa ni kwamba maelezo aliyotoa huyu binti siku ya kwanza, ambayo ndio ilikuwa siku ya tukio, ilikuwa tofauti kabisa na maelezo aliyotoa leo. Leo alisema kwamba Teresa alimuua chief kwa kukusudia kabisa na wala chief hakujaribu kumbaka. Polisi wakawa na wasiwasi sana na haya maelezo, kwa hiyo walikaa naye muda mrefu sana wakimhoji. Sasa baada ya kukaa naye kwa muda mrefu sana, baba yake huyu binti ilibidi aje. Kwa nini mnakaa na mwanangu muda wote huo ndani? Mnataka kumfanya nini? Yaani mnamhoji muda wote huo wakati yeye sio mtuhumiwa? Huyu mzee ambaye alijitambulisha kwa jina la mchungaji Dr. Osondu alimfokea sana yule polisi, na hiyo ni kwa sababu amekaa na mwanaye kwa muda mrefu sana wakati yeye ni shahidi tu na sio mtuhumiwa. Sasa afisa upelelezi aliposikia lile jina Osondu akawa na wasiwasi kwa sababu kuna sehemu ameliona hilo jina, na hapo ndio akakumbuka kwamba hilo jina aliliona kwenye makaratasi aliyokuwa anaandika chief wakati anazungumza na Teresa, na huyo George Osondu ndio alikuwa mwalimu wa Teresa na ndio aliyembaka. Sasa ili kupata uhakika, ilibidi Teresa aletwe ili waone kama atamtambua huyu jamaa, na alipoletwa moja kwa moja Teresa akamtambua vizuri sana. Naitwa Teresa, nilikuwa mwanafunzi wako wa sekondari miaka hiyo, na kwa sababu uliniona mdogo ukanibaka. Unanikumbuka George? Hivi kweli ni wewe? Sasa baada ya kumwangalia vizuri, George naye akamkumbuka, na hapo akaanza kulia sana akikumbuka yale yote aliyomfanyia na mambo yote aliyofanya ndio yamesababisha leo Teresa yuko polisi. Kusikia hivyo, polisi wanaamua kumkamata George hapo hapo kwa kosa la ubakaji miaka mingi iliyopita. Sasa yule secretary baada ya kuona baba yake anakamatwa, akafikiri labda akisema ukweli mzee wake atasamehewa. Msimfunge baba yangu jamani, nilidanganya. Ni kweli chifu alitaka kumbaka Teresa na Teresa alikuwa anajaribu kujilinda, ndio maana haya yote akatokea. Kusikia hivyo, na yeye mwenyewe anakamatwa kwa kosa la kulidanganya jeshi la polisi. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Sasa kiukweli hii movie ina vitu vingi sana vya kujifunza. Link nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia ukigundua mpenzi wako, mke wako au mume wako ana tatizo kama lilokuwa nalo Teresa, utamsaidia kwa namna gani? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Kupitia hii namba utaweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp. Tuma neno niunge na moja kwa moja utakuwa karibu zaidi na wanafamilia wa The Scenes, ili movie kali kama hizi zisiwe zinakupita. Lakini pia unaweza kutumia link ambayo ipo kwenye video description au channel description. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.